Viongozi wa kidini katika ukanda wa Ziwa Victoria waliofika jijini Kisumu kutoa maoni yao kuhusu mswada tata wa kudhibiti shughuli za maeneo ya kidini walighadhabishwa baada ya kufahamishwa kuwa zoezi hilo la kukusanya maoni lilikuwa limeahirishwa. Viongozi hao, japo wametambua hatua ya kuahirisha kikao cha leo, wamesema ipo haja kwa taasisi husika kuhakikisha kuwa maelezo bora kama hayo yanatolewa kwa wakati ufaao ili kuwapa fursa kujiandaa vilivyo. Uamuzi wa serikali kuahirisha zoezi hilo la kukusanya maoni uliafikiwa baada ya serikali kukumbana na shinikizo kutoka kwa viongozi wa kidini waliosema kuwa kulikuwa na njama fiche ya serikali kuingilia namna shughuli za kidini zilivyokuwa zikiendeshwa humu nchini.
We propose that for true and meaningful public participation, we have adequate notice, we have decentralized engagement, and the meaningful inclusion of all faith stakeholders. We also emphasize the need for clear timelines once the bill exits Parliament and real representation of all religious communities. In addition, we appreciate the regulatory process, but must take into account the existing frameworks, including those already administered by the Registrar of Societies, to avoid unnecessary duplication or conflict.